Haleluya. Njia nyingine ya kubarikiwa tuiangalie. Ni wangapi walio na wazazi? Umeinua mikono. Sasa njia nyingine ya pili ya watu kudumisha baraka katika nyumba zao ni kuwaheshimu na kuwakumbuka wazazi. Haleluya. Kufanya nini? Kuwaheshimu na kuwakumbuka wazazi. Kuna watu wengi wamewadharau wazazi wao. Una mzazi huko hapa down, Mbeya town, lakini haumkumbuki mzazi wako ambaye yuko kijijini. Wengine mnaweza kuwa mnaishi pamoja nao hapa hapa, lakini haumjali. Unakula, unasaza, unamwaga, mzazi wako analala njaa. Alafu nategemea kubarikiwa. Nimesema hivi na sio mimi nimesema, ni maandiko kwamba ukitoa zaka utabarikiwa. Si ndio jameni? Si ndio maandiko yamesema? Lakini nataka tena kukukumbusha, ukitoa zaka kamili na mzazi wako awe analala njaa na haujatoa, baraka hakuna. Ndio maana nimekwambia ni njia sita ambazo zote zinapashwa kuambatanishwa pamoja ili upate baraka zako, yani zitulie katika nyumba yako, katika maisha yako. Kumbuka mzazi wako, kumbuka baba yako, kumbuka mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau baba yako, usimdharau mama yako. Mama yako asilale njaa na umepata pesa. Kile kile kidogo ulicho nacho kigawanye wewe na baba yako na mama yako, naye akule. Kuna wanawake wengine, na zaidi wanawake, Mungu awahurumie sana. Ukisha kuoa mwanamke mbaya, unapofikiria mama yako anakwambia sasa mama yako, mama yako kila wakati, mama yako kila wakati, mama yako. Nyumba nyingi zimebomoka, zimevunjika, kuvunjika kabisa, zimeharibika kwa sababu mume anafikiria wapi kumjali mama yake ama baba yake. Pia wanaume wengine wanafanya makosa, sio vizuri. Tukishaoana mimi na mke wangu Margaret, wale wazazi, bahati mbaya Margaret na mimi, mke wangu anaitwa Margaret, yule Margaret na mimi, sisi sote wazazi wetu walishatutangulia kwenye haki. Lakini kama wangekuwa wale wazazi wake moja kwa moja wanakuwa wazazi wangu, wale wazazi wangu wanakuwa moja kwa moja wazazi wao. Sasa ninapofikiria namna ya kuwaangalia hawa wazazi, ninapoangalia upande mmoja, lakini ninapaswa kuangalia upande wa mke wangu na upande wetu. Mke wangu kama ni kujali, angalia upande wangu na upande wao ili tupate baraka. Lakini utakutana mtu anataka kuangalia wazazi, mwingine yuko anaficha ficha pesa ili aende angalie wazazi wake kule, lakini anaacha wazazi wa huyu. Sio vizuri, hizo sio baraka. Ni vizuri tuangalie, tuwe wazi. Mke wangu ama mume wangu, tumebarikiwa, tumepata ujumbe hii na hii nyumbani, unaonaje tuwasaidie wazazi wetu? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kuangalia. Sasa mimi niko busy, unaonaje wewe ukienda mmoja naenda, ama unaona wewe ndio? Yani tunawasaidia wale wazazi. Wale wazazi nao wanapokula na kucheua, kama nilivyosema, baraka moja kwa moja zinashuka kwa sababu umetoa. Wale wazazi wanapovaa, hawa wazazi, ninachowapendea wazazi, akiwemo mzazi wangu kabla angali hai. Wakati mmoja nilitoka Canada, alikuwa angali hai, nikaenda kumuona, nampelekea nguo ambazo zile ambazo zimeona ya kwamba tena hazifai, lakini nimezipiga pasi, lakini kule zilionekana kwamba ziko standard. Yaani wanapovaa zile zile ambazo umevua, anapoiangalia hivi anacheka. Anapocheka vile na baraka zinamwangika kwako. Yaani anaangalia hivi, watoto wanamuuliza ama majirani wanamuuliza, na haka ukapataje? Ule mtoto wangu ambaye yuko Canada ndiye aliniletea hapa, na baraka zinamwangika kule. Yaani kusema hivyo tu, si mpaka aseme Mungu amubariki. Yaani anaposema yule mtoto wangu ndiye amenikumbuka, na baraka zinamwangika kule. Yaani protection, Mungu yuko anasema na mzazi, baraka zinaanguka. Mungu ametupatia duniani, tuna Mungu wawili. Mungu wawili. Sijui ama sitasema miungu, ninasema Mungu. Mungu mmoja anaandikwa na ile herufi kubwa, ndiye Mungu Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova El Shaddai, muumba wa mbingu na nchi. Alafu Mungu mmoja mwingine anaandikwa na herufi ndogo, ndiye baba yako, ndiye mama yako, huyo ni Mungu wako. Yaani ule akikulaani umelaaniwa. Hata upande uende da, Wachungaji wale walio na upako, sijui kuna wale wakuombee, mikono waweke juu na miguu waweke juu, hautabarikiwa kama hawakumbuki wazazi wako. Baraka zako ziko kwa mzazi wako. Yeye ndiye anayeweka zile baraka zako zote, ziko mikononi mwake mzazi wako. Nyinyi ni wangapi tena wale ambao wangali na wazazi? Inueni tena mikono please, ninawasihi katika jina la Yesu. Wakumbukeni wazazi wenu. Wakumbukeni, wapigieni angalau simu. Alo baba, unaendeleaje huko? Unaendeleaje? Niko salama mwanangu. Shikamoo, marahaba, bla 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 bla. Ni nini? Hapana baba, nilitaka tu kukutakia hali nijue naendeleaje. Tuko salama, Mungu akubariki. Zilishamwangika. Mzee mmoja alikuwa na simu. Amenunuliwa simu na watoto wake, kama na watoto wake sijui. Sasa mwaka ukaisha hajapata simu. Akapeleka ile simu kwa fundi wa simu. Akapeleka simu wamtengenezee simu. Fundi akaangalia simu, anaangalia simu, simu iko sawa. Anaangalia simu, simu iko sawa. Ya baba, simu ina nini? Imeharibika. Sipati ujumbe wowote. Akachukua namba zake akaita, simu ikalia. Baba, simu iko sawa. Kamuuliza fundi, are you sure? Una uhakika simu yangu iko sawa? Ndio. Lakini kwa nini sasa watoto wangu hawaniiti kama simu yangu iko sawa? Mzazi akaanza kulia. Alifikiri kwamba simu imeharibika ndio maana watoto hawamuiti. Lakini watoto wako busy tu kuandika na kusema umbea. Umbea tu kutangaza. Mtu fulani amefanya hivi. Gor Mahia sijui zile timu za Kenya. Anatangaza sijui Simba na Yanga. Ananunua tu anatangaza. Sijui Man U, zile zinaitwaje? Manchester, sijui na nini, unazitangaza tu. Yaani unatumatuma umbea tu kwenye simu usiku na mchana, unaingiza mabando sijui na nini na nini, lakini unasahau kumuita mzazi. Na unategemea kubarikiwa. Unalala ndani ya nyumba nzuri, majengo mazuri hapa, lakini mzazi wako mvua zinaponyesha anakunja tumirago kwanza, analalia tumakuti tule tumakuti, anatukunja, anasimama mpaka mvua zimalizike kunyesha, ndiposa aanze kututandua alale. Na una majumba, unaendelea magari mazuri, unakula na kusaza. What kind of a person are you? Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani na unategemea kubarikiwa? Hakuna. Hakuna mafanikio watayapata wengine, lakini wewe utabaki pale pale. Kwa hiyo kama unataka kudumisha baraka, kama unataka kudumisha baraka, fanya nini? Toa zaka kamili, kumbuka na uwaheshimu wazazi wako. Tuna wazazi wa aina nyingi. Kuna wazazi wengine si mpaka uwe na mzazi yule yule ambaye aliyekusomesha, aliyekuzaa. Kuna wazazi wengine, watoto wengine hapa hawakupata neema ya kuwaona wazazi wao. Ulizaliwa na mzazi akafa. Yule yule ni mzazi wako, si ndio jamani? Yule yule aliyekulea ni mzazi wako. Mzazi wako anaweza kuwa hakukufa, lakini hakukuwa na uwezo wa kukusomesha. Ukaenda ukasomeshwa na shangazi, sijui na mjomba, mtu yeyote yule aliyekuonea huruma. Wakati huo msomeshe, na alipokusomesha na wewe muheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Si mpaka tu awe yule yule mzazi wako. Sisi ma Africans, yeyote anayenizidi umri, ndio maana tukifika hapa, huyu baba, huyu mzee nimefuatilia miaka yake ni kama ananizidi miaka 10, ninamwambia shikamoo, si ndio? Huyu ninamwambia shikamoo. Hawa wengine ni salamu tu, kwa sababu si mpaka baba tu aliyenizaa. Shikamoo ninazipatia yeyote aliye na umri mkubwa kuliko mimi. Mtoto wa Muafrika ni wa kila mzazi. Ndivyo tulivyojua, si kule Ulaya, lakini si kule hapana. Kule hapana. Ni huku. Kule hapana, si mtoto wa kila. Lakini hata hivyo watoto wa watakatifu tunawafundisha kila mzazi ni mzazi. Ni mzazi. Mtoto mmoja wake ambaye alikuwa na pesa nyingi. Mzazi ana pesa, ana mali, ana majumba, ana miradi kubwa mikubwa, akaenda kuoa. Alipooa sasa yule mzee akawa amechoka, baba amechoka, hajiwezi, miaka sijui miaka 90 na basi amekuwa mzigo kwa yule mtoto. Yule mtoto na mkeo wakasema, huyu baba tumpeleke kwenye zile nyumba za wazee ili aende kuwa, ametuchokesha sana. Basi akaenda kulikuwa na nyumba za kulinda wazee zile sana ziko Canada, sijui kama zilishaanza kuwa huku, sijui. Sijui zinawezekana. Akampeleka kule kwa ile nyumba ya kulinda wazee.
Sasa alipokuwa amempeleka baba, wamebaki ndani ya gari na mke wake, sijui wanaangalia nini. Yule baba akatangulia ndani ya ile nyumba kwa yule mkurugenzi anayehusika na kile kitengo cha kulea watoto. Akakuta yule baba sasa wako wanazungumza na yule mkurugenzi, tena wako wanacheka. Watoto wanaingia wanaona mzee, wako wanacheka. Wako wanacheka na yule mkurugenzi, naye ni mtu mzima sasa. Alafu yule mkurugenzi akamuuliza, na huyu ndiye yule mtoto fulani fulani hivi. Sasa huyo mtoto anatokezea pale anamuuliza, na baba, unajuana na huyu mzee? This is your father, huyu ni baba yako. Huyu baba, wewe ulikuja hapa mtoto mdogo. Ulikuwa hauna mama, hauna mzazi. Hauna nani? Hauna mzazi. Na hakuna mtu alikubali kukuadopt. Lakini huyu mzee alikuja hapa akakuadopt, akakufanya wewe kuwa mtoto wake. Yaani yule mtoto akawa shocked. Maisha yake yote hakujua ya kwamba alikuwa adopted. Alimdharau yule mzee na kumpeleka kule kwenda kumlea. Sasa yule mzee sasa wakaanza kumwambia aliyoyapitia yote mpaka vile alivyo, lakini yeye ameshindwa na kumvumilia, yeye anampeleka kwenye nyumba ya kulea wazee. Yule kijana Mungu alimsaidia akaanguka magotini mwa yule mzee, akalia na kumuomba msamaha, na akaenda naye nyumbani kumwambia mke wake, we have to respect, tunapaswa kumheshimu huyu mzee. Kama naona hatutamheshimu, naomba uende. Kama alinitoa kule, kwa nini mimi nisimheshimu? Kwa hiyo wengine hawajui mwanzo na chanzo cha baraka zao, kuwaheshimu hawa wazee. Nimesema mengi, lakini sasa naomba nikumwagie maandiko ili usije ukasema Matendo anasema sema tu. Maandiko yapo pale. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yapo. Msomaji, naomba ufungue kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12. Mwingine atanifungulia kitabu cha Walawi 19, mambo ya Walawi 19:3. Mimi nitasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 3:16. Nasema tutasoma maandiko mengi sana. 15, 16. Tuanze na Kutoka 20:12 kama kuna mtu pale.
Kutoka 20:12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi
Ndiyo. Siku zako zipate kuwa nyingi uliopewa na Bwana Mungu wako.
katika nchi upewayo na Bwana Mungu.
Yaani uwaheshimu baba yako na mama yako. Unapowaheshimu wazazi, siku zako zinaongezeka. Siku hizi tuna vifo vya ghafla, premature death. Yaani vifo vya ghafla, vijana vijana, watoto wadogo wako wanakufa tu kwa sababu ya kuwadharau wazazi. Hakuna baraka za wazazi juu yao. Mimi nimekufunulia, Bwana Yesu asifiwe. Nimekufunulia leo. Wewe hautakufa tena kwa sababu umejua siri. Baba yako ana kakiatu kama kale niliko kasema jana, kakufunguka wapi huku mbele. Hata wanajiuliza, nasema, unajua mtoto wako ndiye ana yale majumba, sijui yale majina ya dada kule, na ana majumba makubwa makubwa kule Mbeya, ni mtoto wako. Baba ananyamaza tu, niliwazalia. Niliwazalia. Anaposema vile niliwazalia, laana, mwaka unapunguka. Niliwazalia, acha wabarikiwe, mwaka mwingine unatoka. Kweli, ana magari hivyo, Mungu amubariki. Hizo sio baraka, ni laana. Mwaka mwingine unatoka. Unaenda tu kagari kanapingirika tu hivi hivi. Amekufa tu kifo cha ghafla. Mungu we. Ka corona hii corona si unajua ni kaugonjwa tu kakukohoa kohoa. Yaani kanakuja tu kanakupitua pitua tu mtu mzima. Ni kikohozi kilikuwa kuwepo tangu wakati wa kina Adam. Vikohozi vilikuwepo, lakini kinakuja kinakuchukua chukua tu. Kwa sababu you have no protection, hauna ulinzi kutoka kwa wazazi. Nani yuko pale? Ezekiel 34 mstari wa 18.
Biblia inasema, je, mwaona ya kuwa ni neno dogo ninyi kulishwa malisho mema, hata mkawa hamna budi kukanyaga kwa miguu yenu?
Mumeona ya kwamba ni neno ndogo, nimewapatia vyakula mnakula, na vile ambavyo vimebaki mnavitupatupa tu, mnavikanyaga kanyaga. Nimewapatia maji mnakunywa, na vile vingine. Badala ya kuvichukua muwapatie wazazi wenu, mnakula. Badala ya kuwapatia mnavikanyaga, ama yale maji mnayatipua tipua tu, mnayamwaga. Katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wake wa 2 imesemekana ya kwamba hiyo ndiyo amri pekee iliyo na ahadi waliopewa wanadamu, kumpenda, kumheshimu baba na mama yako. Biblia inasema ndiyo amri pekee Katika amri zote 10 tulizopewa katika Biblia. Yaani kama kuna amri iliyo ya ahadi ni hiyo, umheshimu mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe andika tu, sio lazima tusome zote. Haleluya. Waheshimu hao wazazi ambao wamekulea, ambao wamekuzaa. Hata kama yule mzazi amekukosea, hata kama yule mzazi ni kiwete, hata kama natembelea mkongojo, yule ndiye mzazi wako. Hata kama ni mfupi na wewe ukarefuka sana, yeye ndiye mzazi wako yule. Hakuna mwingine. Anawezekana alikukosea, alikutupa, kama kuna wazazi wengine wanawatupa watoto wanawaacha. Hata kama alikukosea namna gani, wewe msamehe tu. Hata kama atakupiga, atakuchapa makofi na mengine na matusi, wewe muangalie tu, usimrudishie neno. Sijui kama tuko pamoja. Usimrudishie neno. Amekosa jambo. Kuna neno katika Biblia, yule mtoto anaitwa Hamu, mtoto wa Nuhu. Nuhu alipolewa sana, Biblia inasema Nuhu alipolewa sana akalala akawa uchi. Hamu hakumtukana baba yake. Kile Hamu alichoona, aliona tu mzazi yuko uchi, akakimbia akawaambia wandugu zake, baba yuko uchi. Wandugu zake wakakimbia, wakachukua leso, wakaenda nyuma nyuma hivi na hema, wakafanya nini? Wakafunika mzazi wao. Baba alipotoka kwenye hali ya ulevi akatambua alichokifanya Hamu. Biblia inasema alifanyaje? Alimlaani ama alimbariki? Yeye aliona tu, hakumtukana, kuona tu na kusema. Sasa imagine sasa wewe unamtukana mzazi. Si wewe ni zaidi? Halo? Kuna mhubiri mmoja baba, nikifika nyumbani nitakuonyesha, sitamsema jina hapa. Ni mhubiri mmoja maalum sana, mwanamke. Anahubiri sana Amerika. Siku moja nilikuwa ninafuatilia mahubiri yake wakati wa corona. Sasa nimekaa nyumbani, nimeduaa, sina kitu, nikafungua nini, nikaanza kufuata mahubiri yake. Alikuwa anasema alilautiwa na baba yake mzazi zaidi ya 200. Zaidi ya mara ngapi? 200. Baba yake mzazi, sio baba yake wa kambo, baba yake mzazi. Sasa hebu imagine huyu msichana alikuwa na chuki ya aina gani kwa mzazi wake? Mzazi ambaye amekuzaa kutendee jambo kama hilo. Lakini alichukua hatua, Mungu alizungumza naye akamwambia msamehe. Na alipomsamehe mambo yake yanaenda sawa. Mpaka sasa nikikwambia naye utaenda kufungua, wanaangaliaga hivi tu, uko na dua, iko na hubiri. Kwa sababu alimsamehe mzazi. Inawezekana na wewe mzazi alikukosea. Sijui kama kuna kosa mbaya kuliko hilo. Sijui kama kuna kosa mbaya kuliko hilo la kutendewa hivyo na mzazi wako, lakini akamsamehe mzazi. Hata kama ni mlevi, wengine wanasema sitampatia pesa zangu kwa sababu ni mlevi. Mpatie. Kama atalewa shauri yake, kama atatupa shauri yake, wewe fanya nini? Mpatie, usitoe katika laana. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Mpatie, ni haki yake. Nifungulie Mathayo 15 mstari wake wa 4. Mwingine nifungulie Marko 7 mstari wake wa 10. Mathayo, kama uko pale haraka haraka.
15 mstari wa 4. Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na
Mungu alisema ndiyo, amtukanaye kufa na afe.
amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Can you imagine? Mnasikia hayo maneno? Yaani Mungu alisema kila mtu na amheshimu baba yake na mama yake, na atakayemtukana tu baba yake ama mama yake kufa na afanye nini? Si nimesema ndio maana kuna vifo vya ghafla. Marko 7 mstari wa 10 anasemaje? Anasema hayo hayo, kufa na afe asiyemheshimu mzazi wake. Biblia inasema hivi, Marko 7 mstari wa 10, maana Musa alisema waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Haleluya! Kufa na afe asiyemheshimu baba yake, kufa na afe. Hakuna vya A wala B, hakuna vya A B S, hakuna mjadala. Kufa na afanye nini? Na afe. Katika Mithali 20 mstari wa 20 nasema, anayemdharau baba yake ama mama yake, taa lake litazimika wakati wa giza kubwa. Yaani giza tororo, taa linazimika from nowhere. Wewe unahitaji msaada, hakuna, kwa sababu umekataa kumheshimu mzazi wako.
Nimesema Mithali 20:20. Na Paulo amesema asiyewatunza wakwao huyo ameikana nini? Imani, na ni mubaya kuliko asiyeamini. Sasa kama wewe hauwatunzi wazazi, wewe hatuko pamoja katika imani ya kwenda mbinguni. Na isitoshe umefanya nini tena? Umekana imani. Sio hapa tu, wewe ni mubaya kuliko yule mlevi anayetembea tembea na yule kahaba unayemdharau, kwa sababu umeshindwa na kumwangalia mzazi wako. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, ukitaka kubarikiwa, ukitaka kwenda mbinguni, ukitaka kudumisha baraka zako, wakumbuke wazazi wako. Nenda uwaombe msamaha. Hata kama wao ndio walikukosea, lakini nenda, baba, ninajua nimefundishwa leo, ninajua nilikosa, naomba unisamehe. Rudisha uhusiano wako. Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa 30 inasema, hayo mambo mlikuwa mnayafanya hapo zamani mlikuwa hamyajui, lakini kwa sasa Mungu amewajulisha. Kwa hiyo anawaambia kila mmoja afanye nini? Atubu. Bwana Yesu asifiwe. Tubu, nenda umuombe mzazi wako. Anaweza kuwa alikudump akakutupa kule, amekutupa ndani ya sijui chooni akakutupa. Si wako wanawatupa wengine, tunatafuta watoto, wengine wanawatupa vyooni. Watu akakuogota ukaja kujua kwamba ndiye mzazi, mwendee tu, mwambie nimesikia kwamba wewe ndiwe mama. Na Mungu akikupatia neema usimkumbushe kwamba uliwahi kunidamp, mwache akumbuke mwenyewe ili upate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja wapendwa. Haleluya. Hii ni semina ya uamsho na mafanikio. Hiyo ndiyo njia ya kufanikiwa. Njia ya kufanikiwa ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki ya nani, na hayo mengine utafanya nini? Utazidishiwa. Alafu kwa sababu Mungu anataka kukuzidishia, kumbuka kutoa zaka na kuwaheshimu wazazi wako, na wewe utabariki.